Yes, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kukaribisha mahali popote ulipo kwenye maombi ya usiku wa leo. Ni baraka na neema kubwa sana kuomba pamoja na wewe mahali uliko. Natamani sana tuungane kwenye maombi haya ili iwe ni baraka. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipa neema ya kusimama kwenye maombi haya usiku wa leo. Natamani niungane pamoja na wewe mahali uliko kwa ajili ya maombi. Ni siku yetu ya maombi ya siku ya kwanza, kuomba kwa ajili ya toba na utakaso. Mungu ametupa neema kwa mwezi wa pili, tuna maombi ya siku 30 na leo ni siku yetu ya kwanza, na tunamtumaini Mungu kwamba atatuonekania kwenye maombi haya. So ungana pamoja na sisi kwenye maombi haya mahali popote uliko, ndani na nje ya Dar es Salaam, chini ya madhabahu ya Mungu ya Evangelist Daniel Joshua na RGCM Goba Center. Tunakukaribisha sana kwenye maombi haya. Mahali popote ulipo, unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya kunipa neema. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya kunipa neema ya kuwa kwenye maombi haya. Mshukuru tu Mungu, mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante kwa kunipa kibali cha kuwa na maombi haya asubuhi ya leo. Ni siku yetu ya kwanza kati ya siku 30. Tuko hapa kuomba kwa ajili ya nguvu ya utakaso na uvuvio wa Roho Mtakatifu katika maombi haya ya siku 30. Nikukaribisha sana mahali popote ulipo tuweze kuomba kuanzia malango ya masaa haya. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru kwa ajili ya madhabahu yako. Asante kwa ajili ya kutupa kibali usiku wa leo kwa ajili ya kuomba kwenye maombi haya. Tunaomba neema yako itufunike na Roho yako Mtakatifu atufunike. Hatuchukulii kawaida, ni neema yako na mkono wako wa pekee ndio uliotusaidia. Asante Yesu kwa ajili ya baraka ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kutujalia uzima. Asante kwa ajili ya kutupa afya. Asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza. Hakika tutaona mkono wako ukituhudumia katika jina la Yesu aliye hai. Tunaalika nguvu zako na uweza wako kupitia madhabahu yako ukatufunike usiku wa leo katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya uweza wako ulioko mahali hapa. Ninaomba ukatufunike watoto wako sehemu mbalimbali wanapoomba, e Bwana, malango ya masaa haya. Tunaomba neema yako iweze kutufunika katika jina la Yesu aliye hai. Tukaone mkono wako ukifanya kazi usiku wa leo katika jina la Yesu aliye hai. Ninaomba neema yako ifanye kazi, e Bwana, ukatembee na sisi kwenye maombi haya, ukatufunike. Roho yako Mtakatifu akawe pamoja na sisi katika jina la Yesu aliye hai. Hatujawahi kuweza bila msaada wako. Hatujawahi kuweza bila neema yako katika jina la Yesu. Angalia watoto wako sehemu mbalimbali wamejiandaa kwa ajili ya maombi haya. Ninaomba neema yako ikawe juu yao tangu sasa. Ukatufunike katika jina la Yesu Kristo na tukaone mkono wako ukiwa pamoja na sisi. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani ikatutakase na kutuosha kabisa, na ikatupe neema kupaingia patakatifu pako katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya baba yule, asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya mtumishi yule ambaye amejiandaa kuomba pamoja na sisi malango ya masaa haya. Ninaomba neema yako ikawe juu yake tangu sasa na ukatufunike katika jina la Yesu aliye hai, na tukaone mkono wako ukitusaidia na kutuvusha katika maombi haya. Asante Yesu kwa ajili ya neema hii. Asante Yesu kwa ajili ya baraka hii. Tunatambua ya kwamba ni wewe uliye pamoja na sisi kuanzia malango ya masaa haya mpaka mwisho wa maombi haya. Katika jina la Yesu aliye hai tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu mahali popote ulipo. Asante kwa ajili ya kuungana pamoja na sisi kwenye maombi haya. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya kibali cha kusimama hapa siku ya kwanza kuomba pamoja na wewe.
Hii ni siku yetu ya kwanza ya maombi, na andiko letu ambalo tutasimamia siku ya leo ni Ebrania 9 mstari wa 14. Ebrania 9 mstari wa 14. Unaweza ukachukua Biblia yako mahali popote uliko. Ebrania 9 mstari wa 14. Biblia inasema namna hii: basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Tarudia tena Ebrania 9 mstari wa 14. Biblia inasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Tarudia tena Ebrania 9 mstari wa 14. Biblia inasema namna hii: basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kama vile ambavyo baba yetu alituma ukiri kwenye group la WhatsApp kwa siku yetu ya kwanza, akasema kwamba tusimamie andiko hili, nami ndivyo ninavyosimamia andiko hili siku ya leo. Natamani sana uweze kunielewa kwa kifupi sana wakati tunaingia kwenye maombi haya ya utakaso na kuomba uvuvio wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Biblia inasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Chochote ambacho unakifanya kwenye nyumba ya Mungu, unapoomba, unapomwabudu, unapoimba, unapomtumikia Mungu sehemu moja au sehemu nyingine, sehemu yoyote ile, natakiwa ufahamu kwamba unamtumikia Mungu kwa njia hiyo. Na kama unamtumikia Mungu kwa njia hiyo au unamwabudu Mungu kwa njia hiyo, basi Mungu ana sababu ya kukusafisha na kukutakasa. Kama alivyokuwa Kristo asivyokuwa na mawaa, ndivyo unavyotakiwa nao uweze kuwa. Huwezi kwenda mbele za Mungu kwenda kumwabudu Mungu na ukiwa ndani yako kuna dhamiri ambayo sio safi, inakushtumu ndani yako kulingana na matendo ambayo uliyafanya ambayo hayampendezi Mungu. Sasa hii naongea na ile dhamiri ya mtu binafsi, siongelei dhambi ya kutubu kwa ajili ya watu wote. Hapa naongelea kwa habari ya mtu mmoja mmoja. Kwa mfano, hapo ulipo ukijitafakari, kuna mambo ambayo uliyafanya na dhamiri yako inakushuhudia kwamba ni makosa mbele za Mungu. Sasa huwezi saa nyingine kumwambia hata jirani yako, huwezi saa nyingine kumwambia hata mchungaji wako, hauwezi saa nyingine kumwambia hata kiongozi wako wa kiroho. Lakini ndani yako unajua kuna mambo ambayo umeyafanya na umemkosea Mungu sana. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu mno. Unapookoka tu na kujazwa Roho Mtakatifu, jambo la kwanza Roho Mtakatifu atakushuhudia ni kwa habari ya hukumu, kwa habari ya haki na kwa habari ya dhambi. Unapokosea tu lazima atakuja hapo aanze kukuhukumu kulingana na yale makosa ambayo uliyafanya. Sasa Biblia inayaita matendo yote ambayo tunafanya ni makosa ambayo ni dhambi, yanaitwa kama matendo mafu. Yanaitwa kama matendo mafu. Na kama ni matendo mafu, ujue maana yake unapoyatenda yanafisha roho yako au yanaua roho yako. Unashangaa hauwezi kabisa kumwabudu Mungu tena kama ulivyokuwa unamwabudu mwanzoni. Hauwezi kabisa kwenda kwa ujasiri mbele za Mungu kumwambia yale ambayo unayataka. Sasa katika hii wiki yetu ya kwanza ya maombi haya, Tunatamani sana kwenda mbele za Mungu kwa njia ya toba, tukamwambia Mungu atusamee, Mungu asafishe dhamiri zetu ili ziwe hai kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai. Yesu siku moja akawaambia kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka na ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa. Ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa. Kwa hiyo ni lazima sana damu ya Yesu iweze kututakasa na kutuosha ili tupate nafasi ya kupaingia patakatifu patakatifu. Na hii ilikuwa ni sheria, ndio maana Mungu alisema hata na Musa akamwambia kwamba kabla watu hawajanikaribia mimi, ninaomba kwanza uwatakase, naomba kwanza uwasafishe ili waweze kunikaribia mimi Mungu. Maana yake mimi Mungu ni Mungu mtakatifu. Na mahali pengine Mungu anasema na Daudi kwamba unapokuwa mtakatifu Mungu atajionyesha kwako kuwa mtakatifu, na unapokuwa mkamilifu Mungu atajionyesha kwako kuwa mkamilifu. Kwa hiyo vile ambavyo unajipresent mbele za Mungu ndivyo Mungu atakavyokuona. Na unaweza ukadanganya vitu vingi sana, lakini huwezi kudanganya uhalisia wako mbele za Mungu. Sasa tunapoingia kwenye maombi haya, na baba huwa anafundisha mara nyingi sana, anasema usitafute dhambi mfukoni. Yaani hakuna mwanadamu aliye hai mbele za Mungu akajishuhudia kwamba yeye ana haki. Hayupo mwanadamu anaweza kusimama mbele za Mungu akasema kwamba nina haki kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Hayupo mwanadamu wa namna hiyo. Na ndio maana Yesu alikufa kwa ajili yetu. Biblia inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kama tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, ni kitu gani kitarudisha ule utukufu wa Mungu ndani yetu? Hakuna njia nyingine isipokuwa kwa njia ya toba peke yake. Sasa kama Biblia inavyosema kwamba Kristo damu yake zaidi, si zaidi sana damu yake iweze kutusafisha. Maana hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kutusafisha na kutuondolea dhambi na makosa tulionayo zaidi ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Ukiendelea kusoma mstari wa 15 nakwambia hivi, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. So tunapomwomba Mungu kuna vitu ambavyo tunavipokea kwenye maisha yetu. Sasa hatuwezi kuvipokea kwanza, ni mpaka tutakapoenda kwa kunyenyekea mbele za Mungu, kwa kuomba toba na rehema mbele za Mungu. Mungu atutakase. Tunajifunua kwake namna tulivyo, uhalisia wa mioyo yetu. Tunamwambia Mungu hapana. Hapana Bwana Yesu, siwezi kutembea na wewe nikiwa ndani yangu na roho ya uzinzi. Siwezi kutembea na wewe ikiwa ndani yangu na roho ya uasherati, ikiwa nimeongea uongo, ikiwa nimedanganya, ikiwa sikutii agizo lako, ikiwa sikufanya yale ambayo yalinipasa niyafanye. Unashuka mbele za Mungu kwa kunyenyekea, unamwambia Yesu, niko hapa, naomba unikague, naomba unikague. Na Yesu mmoja akasema kwamba unapofika level ya kumwambia Mungu nichunguze, lazima kwanza wewe mwenyewe umejichunguza ukajiona kweli hakuna kitu kinakushuhudia kwamba una dhambi. Sasa ukifikia hatua hiyo, hapo ndipo una ujasiri wa kumwambia Mungu, ninaomba uingie ndani yangu na kunichunguza. Kama kuna kosa lolote au kama kuna njia yote isiyofaa, wewe mwenyewe uweze kunielekeza kwenye njia iliyo sawa. Sasa na si wengi wanafika kwenye hichi kiwango cha pili cha kumwambia Mungu naomba unichunguze. Unapoinua mikono yako namna hii, pale pale Roho Mtakatifu anakushuhudia, kumbuka jana ulifanya namna hii, kumbuka ulifanya kosa hili, kumbuka ulifanya namna hii. Kwa hiyo hichi kitu kinakuwa kinakushuhudia ndani ya moyo wako, yani kinakushuhudia kwamba ulichokifanya sio sahihi mbele za Mungu. Sasa usiku wa leo ni siku ya kwanza ya maombi haya. Natamani sana uunganishe moyo wako na madhabahu hii na uwe tayari kufunua moyo wako mbele za Mungu. Mwambie Bwana Yesu, ni kweli nimekutenda dhambi. Ni kweli kabisa nimezini, ni kweli kabisa nimesema uongo. Dhamiri yangu inanishuhudia, sina amani. Sina amani ya kutembea na wewe. Sina amani ya kutembea katika kusikia sauti yako. Maana ninahisi ndani yangu kuna hukumu ya hatari Ndani ya moyo wangu. Ninaomba unitakase. Ninaomba unitakase, naomba unitakase. Na baada ya hapo tutaomba uvuvio wa Roho Mtakatifu kwamba sasa ili tuweze kutembea na Mungu katika usahihi katika maombi ya siku 30, tunahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwamba yeye atuongoze, yeye atusaidie, atuinspire. Atuinspire kwenye haki, atuinspire kwenye upendo, atusababishe tuishi katika haki, maana bila yeye sisi hatuwezi neno lolote. Hata kuomba bila yeye sisi hatuwezi. Kitabu cha Warumi 8:26, kadhalika Roho nayo tusaidia, maana hatuwezi kuomba kama itupasavyo kuomba, kwa sababu yeye ndiye anatusaidia. Anaomba kusikoweza kutamkwa, akiugua mbele za Mungu kwa habari ya makosa ambayo tunayafanya mbele zake. So ninatamani sana uunganishe moyo wako sasa. Unaweza kushare habari hii sehemu mbalimbali, uwaalike ndugu jamaa na marafiki waweze kuungana, hata kama mtu hayupo kwenye mfungo wa maombi ya siku 30, kwa sababu maombi ni desturi, maombi ni tabia ya Mkristo yote ambaye aliyeokoka. Maombi ni tabia ya Mkristo yote ambaye aliyeokoka. Maombi ni tabia yetu sisi kumwomba Mungu. Hatumwombi Mungu kwa sababu tumefunga tu, hapana. Na haya maombi ya siku 30, maombi ya kila siku saa 9 usiku, itakuwa ni safari ya wengine kwamba yatakuwa ni mwendelezo wa maisha yako. Yamkini hujawahi kuweza kuamka na kuomba saa 9 usiku, lakini kama jinsi utakavyokuwa mwaminifu siku leo ya kwanza, kesho siku ya pili, kesho kutwa siku ya tatu, mpaka siku 30, utashangaa Mungu anakuupa ndani yako kama tabia. Utakuwa upati shida tena kuamka usiku manane na kumuomba Mungu aliye hai. Kwa hiyo natamani sana niungane pamoja na wewe mahali popote uliko kwa ajili ya kumwomba Mungu usiku wa leo. Tunataka tumuite Mungu atusaidie. Tunataka tumuite Mungu kwa toba, Mungu atutakase na matendo mafu ambayo tumeyafanya. Dhamiri zetu zinatushuhudia kwa habari ya dhambi ambayo tumemtenda Mungu aliye hai. Umefanya dhambi kwa siri, lakini Mungu anakushuhudia ndani ya moyo wako waziwazi. Na anataka uitubie hiyo dhambi, na anataka uyakiri hayo makosa mbele yake. Umwambie kweli Mungu, hata mume wangu hajui. Kweli Mungu, hata rafiki yangu hajui, lakini wewe. Daudi anasema niende wapi nijiepushe na uso wako? Hata nikienda chini ya bahari wewe upo. Hata nikienda kuzimu bado wewe upo, na jicho lako linaniona. Hatuwezi kumdanganya Mungu uhalisia wa mioyo yetu. Ni rahisi sana kumdanganya mchungaji wako, ni rahisi sana kumdanganya kiongozi wako wa kiroho, lakini si rahisi kudanganya mbele za Mungu. Kwa hiyo natamani sana wewe ambao umejiandaa mahali popote uliko, ndani na nje ya Tanzania, unaungana pamoja na sisi na madhabahu hii kwa ajili ya kuomba leo siku ya kwanza. Andiko letu la kusimamia nimekuambia ni hiyo Ebrania 9 mstari wa 14. Na tutamwambia Mungu, tunaomba utusamee, tunaomba ututakase. Tunatumia damu ya Yesu ituoshe na kututakasa kabisa makosa, dhambi na uovu ambao unashuhudiwa ndani ya mioyo yetu. Tunamwambia Mungu, tunaomba sasa kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ukatutakase na kutuosha na kuzisafisha dhamiri zetu ili ziwe safi mbele zako. Kama hujamkosea Mungu na dhamiri yako itakuambia ukweli. Itakuambia ukweli kabisa kwamba sijamkosea Mungu, sijakukosea, lakini naomba wewe Mungu nichunguze. Siku moja mfalme mmoja anaitwa Abimeleki, kama sikosei kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo, alipomuuliza Ibrahimu kwamba huyu Sara ni nani, na Ibrahimu akasema ni dada yake. Yeye akamchukua ili amuoe. Usiku Mungu akamtokea akamwambia, kwa sababu ya kosa ulilofanya nitakuua wewe na nyumba yako yote, nitaleta maangamizo. Yule mfalme akamwambia Mungu, mimi mbona sikukusudia kufanya maovu, hata dhamiri yangu inanishuhudia. Hata dhamiri yangu inanishuhudia. Basi ukifika kiwango hicho kwamba dhamiri yako haikushuhudii dhambi, hausikii makosa, basi mwambie Bwana Yesu, ninaomba wewe peke yako sasa unichunguze kupitia Roho wako Mtakatifu, aangalie ndani yangu.
Kama kuna jambo lolote ambalo limefanya na mimi sijui kama ni kosa mbele zako, basi ukanitakase, basi ukanirehemu. Baba alifundisha kile kipindi cha toba akasema kwamba kama hujatenda dhambi basi umeshiriki dhambi ya taifa, dhambi ya kijiji. Kwa hiyo hakuna namna ambayo mwanadamu utajiepusha na maombi ya toba. Yaani hakuna namna kabisa unaweza kujiepusha na maombi ya toba. Hakuna namna ambayo unaweza kujiepusha na maombi ya toba. Kwa hiyo natamani sana tukaungane kwenye maombi haya usiku wa leo. Tumwambie Mungu tunaomba. Tunaomba ututakase. Ni kweli kabisa tumeenda kinyume na sheria zako. Ni kweli kabisa tumeenda kinyume na maagizo yako, lakini wewe ni wa rehema. Wewe ni wa rehema, unawarehemu maelfu elfu na kuwasamehe makosa yao, na unawapa nafasi nyingine mbele za macho yako. Ukisoma tena Waebrania 10 mstari wa 19 basi nasema hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Hatuna ujasiri mwingine wa kupaingia patakatifu isipokuwa kwa kutumia damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo leo tunataka kuitumia damu ya Yesu itutakase, iturehemu kabisa, ipite kila mahali kwenye maisha yetu, itutakase na kutuweka huru. Sasa unaweza kuungana pamoja na mimi, unaweza kusimama mahali uliko. Mwambie Yesu, ninaomba unisaidie. Mwambie Yesu, naomba unisamehe kabisa mahali ambako nimeenda kinyume na sheria zako, mahali ambako nimeenda kinyume na maagizo yako, ninaomba damu yako inioshe na kunitakasa. Mwambie tu Yesu, najua kabisa siwezi kustahili kusimama mbele yako, lakini kwa neema ya damu yako iliyomwagika msalabani, wewe unaweza kunitakasa, wewe unaweza kuniosha na wewe unaweza kuniweka huru. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako walioungana pamoja na sisi sehemu mbalimbali. Ninaomba sasa malango ya masaa haya, tunakuja mbele zako kwa njia ya toba na kunyenyekea kupitia madhabahu yako. Hatustahili kabisa kusimama mbele zako. Wewe ni Mungu unayejua makosa ya ndani ya ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi kukuficha jambo lolote. Baba, tunaomba malango ya masaa haya, achilia damu yake itutakase na kutuosha kabisa. Ukaturehemu na kututakasa katika jina la Yesu. Sehemu yoyote, mahali popote tulipo, tunaomba ushuke Bwana na kututakasa kabisa na dhambi na makosa tuliyo nayo. Hatuwezi kusimama kwa ujasiri mbele zako kwa sababu ya yale matendo maovu ambayo tuliyafanya. Sasa hii tunaita damu ya mwanao Yesu Kristo ikatuoshe na kututakasa katika jina la Yesu. Takasa njia zetu Bwana. Takasa dhamiri zetu Mungu uliye hai. Dhamiri za uongo, tumekusudia mabaya, kuiba, kufanya mabaya kila namna. Dhamiri zetu zatushuhudia ubaya kila wakati. Tunaomba malango ya masaa haya, achilia damu yako. Achilia damu yako ituoshe na kututakasa katika jina la Yesu. Achilia damu yako ituoshe na kututakasa katika jina la Yesu. Osha dhamiri zetu malango ya masaa haya. Osha e Bwana. Osha mama yule. Osha baba yule anayenyenyekea kupitia madhabahu yako. Katika jina la Yesu aliye hai. Achilia rehema zako sasa. Achilia rehema zako sasa. Achilia rehema zako sasa. Katika jina la Yesu aliye hai. Tunashuka mbele ya madhabahu yako. Mando robosaka ya mando robosia. Jetele mando kotori ya siari mando robosaya. Father, we come before you. We ask for your mercy. Tunaomba rehema zako e Bwana. Tunaomba rehema zako Mungu uliye hai. Achilia rehema zako malango ya masaa haya. Tunashuka mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu aliye hai. Oh, usituhukumu e Bwana, bali ukatusafishe kabisa, bali ukatuoshe kwa jina la Yesu. Rimando robosata ya mando robosia. Rikata ya mando robosaya. Karuba shatali ya kori ya masia. Katika jina la Yesu Kristo. Hatuna kitu kingine kinachoweza kutusafisha isipokuwa damu yako. Kweli tumetenda mabaya, Kweli tumeiba, kweli tumefanya uzinzi, kweli tumefanya uasherati Bwana. Hatuwezi kujificha kwenye uwepo wako. Sasa hii tunaomba Mungu uliye hai, achilia damu yako malango ya masaa haya. Achilia damu yako malango ya masaa haya. Tusafishe Mungu uliye hai. Tuoshe e Bwana. Tuoshe Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu. Rabashata labakoria. Rekotonia mando robosia. Shalima ndo kotoria sia. Katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie tu Yesu, naomba unitakase na kuniosha kabisa. Hata yale matendo ya siri ambayo siwezi kumwambia jirani yangu. Mwambie Yesu, naomba unioshe. Mwambie Yesu, naomba unitakase. Mwambie Yesu, naomba unioshe. Mwambie Yesu, naomba unitakase. Siwezi kusimama mbele zako, maana dhamiri yangu inanishuhudia. Wewe ndio unajua ndani ya nafsi yako. Wewe ndio unajua ndani ya moyo wako ni vitu gani ambavyo umemkosea Mungu aliye hai. Unaweza kuomba toba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya majirani zako. Omba toba kwa ajili ya kila mmoja. Yamkini wewe hakuna dhambi unashuhudiwa ndani yako, lakini unashuhudiwa kwa habari ya rafiki zako. Omba kwa ajili yao. Simama mbele za Mungu kwa uaminifu, mwambie Yesu, ninaomba damu yako ituoshe, damu yako itutakase, damu yako ituoshe, damu yako itutakase, damu yako ituoshe, damu yako itutakase, damu yako ituoshe, damu yako itutakase katika jina la Yesu aliye hai. Orabashata la makoria mai reko santa rabakonia sia ondo robosete lemai kuria sataya, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Hatuwezi kujificha mbele za uwepo wako e Bwana. Hatuwezi kujificha mbele za uwepo wako e Bwana. Mando robosaka ndarabakonia reko tala mando robosia, katika jina la Yesu aliye hai. Achilia rehema zako malango ya masaa haya Bwana. Wewe Mungu katutakase na kutuosha kabisa. Pitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Pitia damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Kobela mahando robosaka tayama. Jata labakoni ya siamanda. Rekotoni mosita liakoni ya saya. Shuka ndu mbele za Mungu kwa toba, mwambie Yesu tunaomba rehema. Tunaomba toba kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya ndugu zetu. Tunaomba toba kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya ndugu zetu. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Bali ni mtu yule aliye na moyo safi na mikono safi mbele za Mungu aliye hai. Rabashata labai parusta labakonia mai reko shata labakonia rikonia mai tonia masia jata labakonia satai. Father, we come before you. Tunakuja mbele zako e Bwana. E mwana wa Daudi Yesu, uturehemu e Bwana malango ya masaa haya. Ututakase kabisa. Chunguza ndani yetu Bwana. Ondoa kila mawazo mabaya. Ondoa kila dhamira isiyofaa ndani ya mioyo yetu. Katika jina la Yesu aliye hai. Jabala kona masira bakoni ya mai. Reko shata la bakoni ya masia. Jelemo sete mai kuriando robosia. Rikata ya mando robosaya. Father, wash us. Tuoshe Bwana kwa damu yako. Tusafishe Bwana kwa damu yako. Tuoshe Mungu uliye hai. Hatustahili kusimama mbele zako. Hatustahili Mungu uliye hai. Tunaomba tuoshe katika jina la Yesu. Achilia damu yako malango ya masaa haya.
Toshe Mungu uliye hai. Sharabakoni ya manda rabakoni ya sia. Reko satalabai. Paruma shatalabakonia. Karia jina la Yesu aliye hai. Karia jina la Yesu aliye hai. Damu ya mwanao Yesu Kristo. Damu isiyo na mawaa. Damu isiyo na makosa. Tutakase nayo Bwana. Tunaosha mavazi yetu. Tunaosha kwa damu yako. Tusafishe e Bwana. Tusafishe Mungu uliye hai. Mashata labakonia. Rebo shata labakonia masia. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Shata labakonia. Manda rabakonia masia. Katika jina la Yesu. Toshe e Bwana. Toshe Mungu uliye hai. Ilaba shata laba. Iraba santa rabakonia. Manda rabakonia masia. Karia jina la Yesu aliye hai. Karia jina la Yesu aliye hai. Mwambie tu Yesu, naomba unitakase na kuniosha kabisa. Niondolee dhambi na makosa niliyo nayo, ili nipate kibali cha kutembea na Roho wako Mtakatifu. Ili nipate kibali cha kutembea na Roho wako. Ili nipate kibali cha kutembea na Roho wako. Karia jina la Yesu aliye hai. Jebarano sakana rabai. Rekanda rabakona masenteleba. Jantala mando roboseteleba. Paruna mashela bakoni amanda. Jata la bakoni amasia. Reko shata la bakonia. Rikanda rabakoni amasia. Tuoshe Bwana. Tuoshe Mungu uliye hai. Tutakase Bwana. Tutakase Mungu uliye hai. Turehemu Bwana. Jata la manda rabakonia. Reko santa la bakonia masia. Ribo shata ya bai. Pareto shata la bakona. Parina maandere bokotoria. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Ipo nguvu katika damu yako. Ipo nguvu ya utakaso katika damu yako. Katika jina la Yesu aliye hai. There is power in the name of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Ipo nguvu katika damu yako. Ipo nguvu katika damu yako. Kari ya jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya kutuosha dhambi zetu. Nguvu ya kutakasa makosa yetu. Ipo nguvu katika damu yako. Kari ya jina la Yesu aliye hai. Shanda rabakoni ya mai. Jatele bokoni ya masia. Ribo shata labai. Kanda rabakoni ya masia. Kari ya jina la Yesu aliye hai. Tutakase Bwana. Tuoshe Mungu aliye hai. Ibashara barusa pararusi ketelema. Reko shanda rabakoni ya masia. Hii ni siku yetu ya kwanza e Bwana. Tunasogea mbele zako Mungu uliye hai. Tunaungana na watoto wako sehemu mbalimbali. Tunaomba neema yako itufunike e Bwana. Jetele manda rabai. Keremo shata labakonia. Reko shanta la manda rabasaya. Pokea maombi yetu Mungu uliye hai. Pokea maombi yetu e Bwana. Mashata labakonia. Reko shanda rabakonia. Katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie tu Yesu, kuna nguvu katika damu yako. Kuna nguvu katika utakaso kupitia damu yako. Nguvu yako ya utakaso ingie ndani yetu. Isafishe kabisa dhamiri zetu e Bwana. Safisha kabisa dhamiri zetu Mungu uliye hai. Kari ya jina la Yesu aliye hai. Kari ya jina la Yesu aliye hai.
Imashatalaba reko shandalabai reko satalabai. Safisha Bwana dhamiri zetu zinazotushuhudia mabaya mbele zako. Tunaomba malango ya masaa haya, kari ya jina la Yesu aliye hai, kari ya jina la Yesu aliye hai. Safisha e Bwana, safisha mioyo yetu, safisha mawazo yetu. Jatanama rekonama jatalamando rubusia reko jatalabai, kari ya jina la Yesu aliye hai. Tusafishe Bwana, tuoshe Mungu aliye hai. Handa rabakonia mai reko santa labakonia jata lamando robosai panda rabakonia sia. Ipo nguvu katika damu ya Yesu Kristo kari ya kusafisha dhamiri zetu e Bwana. Riko shata labakoni ya mai manda rabakoni ya masia rimosa taya mando robosia. Tutakase e Bwana, tuoshe Mungu li hai. Ila bashata laba reko sata labai paina mande rebosia, katika jina la Yesu aliye hai. Ila bashara baba usatayama reko na mashende rebokoni ya masia. Mwambie Yesu tu akutakase na kurehemu. Mwambie Bwana, safisha dhamiri zangu, dhamiri zangu zinazonishuhudia ya kwamba nimekosea mbele zako. Wewe unasamehe na kusahau kabisa. Wewe unasamehe na kusahau kabisa. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Jakatori mosanta ya mai paruna maante lebokoni ya manda, katika jina la Yesu aliye hai. Tusafishe e Bwana, tusafishe e Bwana, tusafishe e Bwana, tusafishe Mungu aliye hai, tusafishe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako e Bwana. Shakatalabai reko satayabai parusa tayamanda shetene monda riakoni ya mai, katika jina la Yesu aliye hai. Tusafishe Mungu aliye hai, tusafishe e Bwana, safisha wamama hawa, safisha vijana hawa, safisha e Bwana, kari ya jina la Yesu aliye hai. Tupe kibali mbele zako, tupe kibali kwa damu yako, tupe kibali kwa damu yako ya kupaingia patakatifu pako, katika jina la Yesu aliye hai. Jabala basata masakatorobosiama reko shandarabakonia, katika jina la Yesu aliye hai. Imasabalabararus pirinamando sakarabakonia rimando shatalabakonia sia. Kila mzigo mzito ulio juu yetu e Bwana tunauweka kando kwa jina la Yesu aliye hai. Saa hii kwa njia ya damu yako e Bwana tunatua kila mzigo mzito tulio nao kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai. Ila mashaka bararusa reko santa labakonia mando robosete lekoria masai, katika jina la Yesu aliye hai. Tutakase Bwana, tuoshe Bwana, tuoshe Mungu aliye hai, tutakase Yesu aliye hai. Twazifua nguo zetu kwa damu yako, tunaomba utuoshe Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Jata labakora basaya.
Tunakimbilia kwako maana kuna rehema nyingi. Tunakimbilia kwako maana kuna rehema nyingi. Ila bayando kotoni masaya ba. Riko shanta labakora basaya. Reko sakatarabando robosia. Tunakimbilia kwako e Bwana, maana mikononi mwako kuna rehema. Maana mikononi mwako kuna kuendelea tena. Maana mikononi mwako kuna kusimama tena. Katika jina la Yesu aliye hai. Jata la bakoria mai. Jata la bakoria masia. Rimando robosataya. Katika jina la Yesu aliye hai. Endelea tu kumwambia Yesu akurehemu na kutakase kabisa. Dhamiri yako aisafishe kabisa. Mwambie Yesu, naomba unisafishe dhamiri zangu. Nisafishe kwa damu yako. Ipo nguvu katika utakaso. Kari ya jina la Yesu aliye hai. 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 Jata la mandarabosia. Reko santa la bakonia. Oria mande rebosaya. Parusa talabakonia. Jetele mando robosia kai. Orabashata labakoria masi. Endelea tu kumlingana Mungu aliye hai. Shuka mbele zake kwa kunyenyekea kwa njia ya toba. Mwambie Bwana, ninaomba unitakase kabisa. Mwambie Bwana, naomba unirehemu kabisa. Sistahili mimi kusimama mbele zako e Bwana. Jalamando robosaya bai. Yeye anasema kwake kuna msamaha ili aogopwe. Yeye anasema kwake kuna msamaha ili aogopwe. Hakuna Mungu mwingine anaweza kusamehe isipokuwa yeye Bwana. Rebo shatala mando robosia. Rikana mande rebosaya. Araba shatala bakoria masia. Ikoni ya ma, ikoni ya masiata. Katika jina la Yesu aliye hai. Jelebaru sataya mando robosia. Riko shentele makoni ya ma. Katika jina la Yesu aliye hai. Tusafishe Bwana. Tusafishe Mungu uliye hai. Tusafishe Mungu uliye hai. Ila bashata la bakori ya mai. Jelebo sataya mando robosia. Tusafishe Bwana. Tusafishe Mungu uliye hai. Tutakase kwa damu yako. Tutakase kwa damu yako. Katika jina la Yesu aliye hai. Jata la bababu sataya mai. Rekoria mandarabasaya. Katika jina la Yesu aliye hai. Jalabasokarabando satarabakonia. Rimande satalamakonia mai.
Rikotoria sata rabakoria sata. Shanderebokonia manderebosia. Forgive us, O Lord. Tusamee Bwana. Tusamee Mungu uliye hai. Sisi ni watoto wako. Tumekuja tena mbele zako Bwana. Hatuna mahali pengine pa kukimbilia isipokuwa jina lako Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, tusafishe malango ya masaa haya. Tuoshe Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu. Damu yako itutakase. Damu yako ituoshe. Damu yako itutakase. Damu yako ituoshe. Jata la mando robosaya. Tuhesabiwe haki kwa njia ya imani. Tuhesabiwe haki kwa njia ya imani. Kanda rabakoni ya mai. Jata la bakoria sataya. Katika jina la Yesu aliye hai. Endelea tu kuomba tunapomalizia maombi haya, tuweze kuita uvuvio wa Roho Mtakatifu atusaidie kwenye maombi haya, ili tuweze kutembea na Mungu kama alivyokusudia, sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na mapenzi yake juu ya maisha yetu. Hatuwezi kuwa watakatifu sisi wenyewe bila kumtambua Roho Mtakatifu kama ndio, bila kumtambua Roho Mtakatifu kama ndio pekee anayeweza kutuongoza katika njia iliyo sawa. Maana sisi wenyewe hatuwezi kuwa watakatifu, hatuwezi kuwa na upendo, hatuwezi kuwa na imani bila kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utamwambia Mungu, naomba unijaze Roho wako Mtakatifu, uvuvio wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako, ili uweze kutimiza haya maombi salama na neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Nitakusomea andiko sura ya Yohana 20 mstari wa 22. Biblia inasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Yohana 20 sura ya 22. Yohana 20 sura ya 22. Biblia inasema, naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Sasa kwenye maombi yetu ya siku ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuomba utakaso na kuomba uvuvio wa Roho Mtakatifu ili atusaidie, atuinspire kwenye righteousness, kwenye haki, kwenye utauwa, kwenye kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya Mungu. Lazima Roho Mtakatifu atusukume kufanya hayo. Bila Roho Mtakatifu utashangaa hata maombi haya ya siku 30 huwezi kumaliza. Katikati ya maombi unaamua tu kuedit, unaedit tu katikati ya maombi. Unaamua kuquit maombi. Yaani utafanya vitu ambavyo hata mwenyewe utajishangaa. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hajahusika kwenye maisha yako. Na ndio maana Yesu akasema sintaondoka bila kuwaachia msaidizi. Yeye ndiye anayetusaidia kuomba, yeye ndiye anayetusaidia kulielewa neno la Mungu, yeye ndiye anayetusaidia kutembea na Mungu sawa sawa na Mungu anavyohitaji. Yeye ndiye anayetusaidia wakati mwingine hata kutambua Neema na huduma na wito ambao Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo tutaenda kuomba sasa kwa hizi dakika chache ambazo zimebakia hapa. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba unijaze Roho Mtakatifu kama ulivyowavuvia mitume wakajazwa Roho Mtakatifu, wakapokea Roho Mtakatifu, basi na sisi tunaomba neema hiyo ikawe juu yetu kuanzia siku ya leo. Mwambie Yesu, ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu. Kama hujawahi kunena kwa lugha, tamani sana maombi haya yasiishe yakafika siku 30 haujapokea kitu cha kimungu ndani yako. Nataka nikwambie, na ukiwa mwaminifu lazima Mungu atafanya. Na ukiwa mwaminifu lazima Mungu atafanya kitu ndani yako. Mwambie tu Bwana Yesu, ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu, akaachilie kipawa, yale matunda ya Roho Mtakatifu, upendo, amani, utu wema, uvumilivu, imani, yakaweze kuonekana kwako. Kuna baadhi ya mambo hatuwezi kushinda ni mpaka tumeweza kumpokea Roho Mtakatifu na akaweza kutusaidia. So mahali uliko, mahali popote uliko, naomba usimame tuweze kuingia kwenye maombi haya. Mwambie Bwana Yesu, naomba unijaze Roho wako Mtakatifu na unisaidie ili niweze kutembea katika utakatifu, niweze kutembea katika heshima, niweze kutembea katika upendo, niweze kutembea katika utu wema kama vile ambavyo ulivyokusudia wewe kupitia neno lako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako na asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya baraka na neema ambayo umeachilia siku ya leo. Sasa hii tunaomba katika jina la Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu aliyoko ndani yetu akatutawale. Ukatuvuvie nguvu za Roho wako Mtakatifu katika maombi. Ukatuvuvie nguvu za Roho wako Mtakatifu katika upendo. Ukatuvuvie nguvu za Roho Mtakatifu katika imani. Katika jina la Yesu aliye hai, achilia Roho wako Mtakatifu atujae ndani yetu, atufunike kila mahali, atuongoze kila mahali, atueleweshe neno lako tunaposoma, akafungue na fahamu zetu, akafungue na akili zetu zikaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu aliye hai. Mashata labakoni ya Masaya, reko shanda rabakoni ya Masia, katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu, jaa kwenye mifupa yangu, jaa kwenye akili yangu, jaa kwenye mawazo yangu, jaa kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai. Let the fire of the Holy Spirit be upon me in the name of Jesus. Let the fire of the Holy Spirit, nguvu ya Roho Mtakatifu ikawe ndani yangu, ikawe ndani yangu kwa jina la Yesu, ikawe ndani yangu kwa jina la Yesu. The power of the Holy Spirit, neema ya Roho Mtakatifu ikawe juu yangu kwa jina la Yesu, ikaniongoze, ikanivuvie utu wema, ikanivuvie haki katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Jaba sata labai reko sata labakonia, katika jina la Yesu aliye hai. Holy Spirit, kaa ndani yangu, nitawale, nitamalaki, niongoze kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Niongoze Bwana, niongoze kwa Roho wako katika jina la Yesu aliye hai. Achilia kipawa chako kikae ndani yangu kwa jina la Yesu. Rima shata laba zelemo shende rebo sataya rikanda rabakonia mashetele bokoria baya zalemo shetelemaya rima santa labakonia, katika jina la Yesu aliye hai. Roho wako Mtakatifu aniongoze leo, siku ya kwanza atembee na mimi, siku ya pili atembee na mimi, siku ya tatu atembee na mimi, awe ndani yangu, aniongoze Bwana. Jabalabasata reko sata laba jandarabakonia ma jelemo sata labakonia. In the name of Jesus, let the Holy Spirit, let the Holy Spirit kilabashata labai masokotorimaya rima santa labakonia jalea nusia tayamando robosia.
Karibishe tu Roho Mtakatifu ndani yako. Kama hujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu, mwambie Bwana Yesu, naomba unikumbuke, usinipite, nijaze Roho wako Mtakatifu. Achilia kipawa cha Roho wako Mtakatifu ndani yangu. Yeye akanisaidia kutembea katika utakatifu, akanisaidia kutembea katika heshima, akanisaidia kufuata maelekezo sawa sawa na yalivyoachiliwa, akanisaidia kuwa mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu, Mungu uliye hai. Kali ya jina la Yesu aliye hai. Urabashata laba mandurubusaka ya mandusia jele maitoni ya maya rika santa labakonia, katika jina la Yesu aliye hai. Ila bashaka tarababusia rikandarabakonia maya jatele mandurubusia rikandarabakonia maya, katika jina la Yesu aliye hai. Kari ya jina la Yesu aliye hai. Kari ya jina la Yesu aliye hai. Let the fire of the Holy Spirit be upon my life in the name of Jesus. Let the fire of the Holy Spirit. Na tutapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Imando satalabakoni ya mai. Reko shatalabakori ya basaya. Kari ya jina la Yesu aliye hai. Achia Roho wako atutawale Bwana. Achia Roho wako atuongoze Bwana. Ila mande rebo santa la mai. Hatuwezi kuvuka kwa akili zetu. Hatuwezi kuvuka kwa nguvu zetu. Hatuwezi kuvuka kwa ujanja wetu. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu atutawale na atuongoze katika jina la Yesu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, niongoze, nitawale. Siwezi bila msaada wako. Siwezi kuwa na upendo bila wewe kunivuvia nguvu zako za upendo ndani yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie tu Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Siwezi kuwa mwaminifu bila wewe kunisaidia. Siwezi kuwa mwaminifu bila wewe kunisaidia.
Ndiye atakayemshuhudia Yesu aliyoko ndani yako. Yeye ndiye atakayemfunua Yesu aliyoko ndani yako. Maana hatuwezi kumjua Mungu bila kupitia Roho Mtakatifu. Irabashata labai parusa parakante lebokoniama parento lekonia mande kotorias jebra kotoria satarabakoniama rika santarabakoniamande seteliaba. Katika jina la Yesu aliye hai. Holy Spirit, jaa ndani yangu, niongoze. Kurabashata shekatalabai zelebokonima zaleno shatalaba reko santalamandosia rikane maantelegoni mosiataya. Katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie akusaidie, akuongoze kila mahali. Kumbuka hata Yesu maombi yake ya siku 40 ya kwenda kwa akili zake aliongozwa na Roho mpaka nyikani. Akaweza kufunga siku 40 na kutembea na nguvu za Mungu. Mwambie Yesu, ninaomba sasa na mimi Bwana, Roho wako aniongoze kwenda kila mahali ambako wewe umetaka mimi niende katika jina la Yesu. Yeye ninapoenda kazini, ninapoenda kila mahali siku ya leo, Roho wako Mtakatifu akaniongoze, akaseme na mimi, akanishuhudie kwa jina la Yesu. Akatie bidii ndani yangu, akatie utauwa ndani yangu, akanipe uchaji ndani yangu, akanisaidie katika jina la Yesu. Horabashata labai zetele mando robosia rikandarabakoni ya maya jetele amando robosia karabashetele mai. Hata wale ambao hawajajazwa Bwana, achilia neema yako juu yao sasa kupitia maombi haya, ukawajaze Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Badilisha maisha yao, badilisha maisha yao, wape nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda uovu kupitia Roho wako Mtakatifu, kari ya jina la Yesu aliye hai. Irabashata labakona zalemu shata labai masakatarabakoni amanda, kari ya jina la Yesu aliye hai. Sante Mungu uliye hai, sante kwa ajili ya wema wako na sante kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu unayetawala mbingu na nchi, na hakuna Mungu aliye kama wewe. Ukatuongoze Bwana sawasawa na neno lako, na ukamwachilie Roho Mtakatifu akatutawale ndani yetu, kari ya jina la Yesu aliye hai, kari ya jina la Yesu aliye hai. Mshukuru tu Mungu mahali uliko. Tumefikia mwisho wa maombi haya. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya neema yako ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kunitia nguvu kwa maombi haya ya siku ya kwanza. Mwambie Yesu, naomba unisaidie kutembea katika hofu yako juu ya mfungo wa maombi haya ya siku 30. Mshukuru tu Mungu mahali uliko. Tumefikia mwisho wa maombi haya, na Mungu akubariki sana. Funika tu macho yako, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya uaminifu wako Na kwa ajili ya neema yako. Asante Mungu uliye hai kwa kunitia nguvu ya kusimama na wewe usiku wa leo. Ninakuomba Bwana ukaende pamoja na mimi siku hii nzima ya siku ya leo, katika jina la Yesu aliye hai, ukanisaidie kuwa mwaminifu, kutembea katika utii, kutembea katika haki, sawa sawa na uvuvio wa Roho wako ndani yangu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa pamoja na mimi, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana kwamba umetufuatilia mahali popote uliko. Tumefika mwisho wa maombi haya. Endelea kuungana pamoja na sisi kuanzia tena saa 9 usiku wa kuamkia kesho. Maombi haya yataendelea mahali hapa na Mungu ataendelea kukubariki. Barikiwe sana, nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Shalom.